Exclusive interview ya Kasi Media. Jina langu mimi Vigalax 96. Kazi yangu ni kusogezea tu interview zote kale ambazo unazipenda kutoka kwa mastaa wako na watu wote ambao unawapenda. Of course siku ya leo niko na Mnyamwezi Mavokali. Mambo vipi mwanangu?
Safi bro, vipi?
Fresh, mambo semaje?
Kama kawaida.
Kodi zimepangiliwa bwana.
Kabisa zimekaa sehemu yenyewe.
Hivi tunavalishwa nani kwanza?
Eh bwana, hapa kahusika kakaangu Sharobaro wa Instagram ndo mimi wanamvaishaga Sharobaro wa Instagram, anamvaishi mtu mwingine yote. Kwa hiyo kakaangu Sharobaro wa Instagram ndo amehusika kwenye mavazi yote, suti unavyoiona hivi.
Unaona kukosti kiasi gani juu mpaka chini kama hivi?
Inakuwa sio vizuri ukianza kusema kwa sababu inawezekana utaja kitu maybe ni bei, alafu kwa sababu mimi ananivalisha Sharo. So inawezekana maskini ya Mungu nikataja bei alafu watu wasiende kutokana unajua, lakini bei yake iko simple kabisa. Vitu viko simple kama nilivyovaa mimi unaweza kuvaa. Pipa ana suti kali, ana nguo za kijanja nyingi sana, zipo kali. Kwa hiyo nahisi mkimcheka ukifika pale dukani kwake Sinza na Magomeni, utapata nguo kali sana, zipo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Yeah bro.
Tuzungumzie Mike, ngoma ambayo umeitoa siku ya leo ambayo tayari umeshai release na ngoma ambayo inafanya vizuri sana mtaani. Project ilianza vipi hasa idea kwanza?
Project ilianza na producer wangu anaitwa Mafeeling. Producer wangu unajua naye Mafeeling anaumizwa sana. Kuja idea tukakaa tukatengeneza tukishirikiana na Crazy Vibe. Hivyo kwa idea imekuja hapo tukatengeneza ngoma, tukatengeneza muziki wa tofauti kwa sababu tulikuwa tunataka tutengeneze kitu cha tofauti kwa sababu tayari ukiangalia hata DX, muziki wa DX ukisikiza na muziki mingine sasa hivi ni tofauti. Ni muziki wa fulani hivi kama rumba sio rumba, unajua? Muziki unakuja nakataa, yes.
Kuja na kataa.
Kwa idea ilitoka hapo kwa producer wangu Mafeeling na Crazy Vibe, so wakanipa mimi jambo, wakanipa beat kali, wakaniambia humu mdogo wetu Mavokali, hebu andika kitu fulani ambacho tofauti. Kweli nikajikuta napata DX, goma likaisha. Namshukuru producer Mafeeling na producer Crazy Vibe kabisa.
Hivi ndo maana kwa sababu tunajiita hit boy eh? Kwa sababu kila siku tunaachia madude magumu.
Hey, sure. Amna mashabiki wenyewe nilivyokuwa naachia kazi nzuri wakazipenda, wakasema unajua wewe bwana tukuite Hit Boy kwa sababu inawezekana kuna vitu vikubwa unaweza kuja kuvifanya baadaye. So jina nikalipokea nikaona la sense limenikaa Hit Boy.
Mimi nataka to make clear hii kitu kutoka kwa mashabiki zako bana, maswali mtaani ni mengi sana. Hivi Amberlulu ni ndo hao ma ex ambao tumewaimbia siku ya leo?
Hapana, Amberlulu ni dada yangu. Siwezi nikasema namweka kwenye X, Amberlulu ni dada yangu kabisa na tumeona alishakuwa na mahusiano yake. Sijui kama sasa hivi ipo kwenye mahusiano ama la. Ila mimi sipo kwenye mahusiano yoyote. Amberlulu ni dada yangu na ni msanii mwenzangu, tunafanya kazi hivyo kaka.
Mavokali unatukataa bwana. Hebu tuambie ukweli bwana.
Hamna. Huo ndio kweli ambao nakwambia bro kabisa. Sasa ingekuwa ni mahusiano jamani, singekuwa mshaona hata vyovyote, hamna chochote.
Kuna ile clip inatembea ile.
Ni wana hamna clip yote, watu ni wanahisi. Yaani unajua mtu kishaanza kuwa karibu na mtu fulani, mtu anaweza, yaani unajua mtoto ushakuwa mtoto wa kiume ukiwa karibu na mtoto wa kike tu tayari kuna mahusiano yatakuwa tofauti hapo. Kwa hiyo inawezekana watu wakawa wamehisi tofauti kwa sababu ila kuna ngoma tushafanya tayari.
Na Amberlulu.
Kuna ngoma, kwa hiyo maybe inawezekana watu unajua tena wakawa post mambo ya ngoma, mtu anaweza akajua kitu kingine. Shabiki huwezi kumkataza yeye, ana uhuru wa kufanya chochote. Yeah.
Hivi mtu akikwambia sasa hivi Amberlulu akukute labda na mwanamke mwingine, watu wanadai bwana kitanuka sana.
Sasa atanikuta vipi wakati yani sio mtu wangu? Kwa sababu angenikuta maybe angekuwa mtu wangu kweli angeweza kunikuta hivi.
Za ndani zinasema bwana tayari ni couple goal ambayo tayari vitu vinaenda vizuri sana.
Hapo kwanza nicheke.
Hivi kwani Amberlulu ni mwanamke mzuri lakini?
Ah, for sure ukiwa mtu wa kiume rijali kama mimi ama hata yeye bro unajua. Ambaye ni mwanamke mzuri sana.
Hebu mpe sifa zake Amberlulu. Ni mwanamke wa aina gani hasa Amberlulu? Mtu ambaye amfahamu.
Yuko so innocent, muelewa, mzuri, she's beautiful. So hivyo kwa sifa. Sasa anaonekana picha zake anaposti, watu wanamuona.
Hivi ni star gani ambaye unampenda sana kusema da mwanamke wa aina fulani mimi ndo mara nyingi sana napenda sana kuwa naye kwenye mahusiano?
Hamna.
Sifa zitajwe.
Ah, mwanamke tu mzuri. Basi. Mzuri tabia kwa sababu unajua sasa hivi watu wengi tukiangalia hata kwenye mahusiano yao hawatakagi tu bora mwanamke. Wanataka mwanamke bora. So sifa zangu mimi nazijua mwenyewe kwa sababu siwezi nikaanza kuzitaja tena hapa sifa ya mwanamke hivi hivi kuonekana wengine wanaweza kwa wakashifu maskini ya Mungu. Unajua tena yeye, lakini siri nayo mimi mwanamke gani ambaye namtaka.
Bwana Mavokali anazidi kutukazia sana. Okay, fresh. Nataka nikuzekitisha hapa. Mara nyingi sana kuna watu ukisoma comment wanasema kwamba Mavokali ni kama umemwona Diamond. Yaani ukimwona Diamond umemwona Mavokali kutokana na kitu ambacho anachokiimba, sauti na nini na vitu vingine kama hivi hapo. Hivi ushakutana na Diamond labda mkajaribu kuyazungumza na nini, watu wanasema kwamba Mavokali bwana WCB tayari yule. Hivi hizi stories ziko vipi hasa?
Hizi story naweza nikasema hazina ukweli wowote.
Kabisa. Alafu unajua ukimwona mpaka mtu anakufananisha na mtu fulani, kwa sababu sio mtu mdogo ambaye unafananishwa naye. Na the way hivi mimi nilivyo, hata baadhi ya watu ambao wananifahamu toka kitambo na kuwa mamangu, familia yangu wanajua hivi ndivyo Mavokali yupo. Unajua? So unajua watu wamekuwa kama wameshangaa, lakini mimi ndo nilivyo, ni maisha yangu kila siku. Mimi ndo niko hivi yani. Huyu ndo Mavokali. Na watu nahisi issue itakuja kukata baadaye. Nitakapozidi kuachia nyimbo nyingi itakuja itakata, utakuwa tu katika uwazi kwamba au kuna Mavokali, kuna mtu mwingine. Kwa hapa ni mwanzo, unajua kwenye kila msanii kwenye kumpa shabiki akusikie toni yako vizuri inakuwa ni kwa muda mrefu kidogo. Tunaona hata wasanii wengine walishatoka tayari. Tumeona kuna kaka zetu ambao kipindi wanaanza walishaambiwa wanaimba kama wasanii fulani.
Kama fulani.
Hiyo ni kawaida. Lakini sasa hivi ukiwasikiliza unaona ni wanaimba wao, na hata ukichukua ile ngoma yao ya kitambo ambao wamesema anaimba kama fulani, ukisikiza unamsikia bado ni yule yule. Kwa hiyo ni the way tu inafikia time nyimbo zitakavyokuwa nyingi, Mavokali ni tofauti.
Hivi
Kufanana na mtu sio tatizo, kikubwa ni kazi, kwa sababu wenzetu kama unaona Nigeria, wao wa Nigeria ndio wanaongoza kwa wasanii, wanaweza wakaimba, wanaweza kusikia nyimbo kwa sababu huyu ni mtu fulani, kumbe sio. Unajua watu wenzetu wanaangalia ni hit song.
kama ndo hii.
So tujaribu hata Tanzania tuangalie tu muziki mzuri, tufanye ngoma kali hivyo.
Sio kwa ubaya, kuna shabiki anatoa comment yake pale, mara nyingi tunaziona da, yani Mavokali bwana pale Wasafi nafasi yako ipo. Yani yule nikikaa pale akiingia pale nafasi yako ipo. Hivi naona iona kule nafasi yako pale, kwa maana ukifika pale kuna level ambayo naona kwamba nitafika sehemu fulani hivi. Mashabiki zako wanasema.
Hizo ni kama nilivyosema mara ya kwanza, shabiki huwezi kumkataza kuongea chochote kile. Shabiki ana uwezo, ana uhuru wa kufanya chochote. Ana uwezo wa kuhisi chochote kile. Na sio record label mbaya ama ni ndogo, ni record label kubwa ambayo tunaiona imeshafanya mengi, ishatoa wasanii wengi wakubwa. So ni kila ndoto ya mwanamuziki pia. Kama kudra za Mwenyezi Mungu ikiwa ni yes, tutasema yes. Yo, kama itakuwa ni sehemu nyingine ama tukisema no no ama sehemu nyingine itakuwa hivyo. Yeah.
Mavokali, watu wanakusifu sana, unaimba vizuri, sauti nzuri na kila kitu, vichupa na nini vitu kama hivi hapo. Tutegemee labda kukuona labda sasa show za nje na vitu vingine kama hivi.
Kila mwenye ndoto, kila mpambanaji lazima anakuwa na future yake. Future yangu mimi sio hapa tu Tanzania, East Africa, Africa kiujumla na all over the world kabisa, kwa sababu nafanya mziki nikiwa na ndoto fulani, unajua. Yaani hapa nilipokuwa sasa hivi sio pakubwa, ni padogo, lakini tayari nilikuwa nishajiona hapa toka nipo zamani kwamba nitafika tu sehemu fulani, na tayari kuna nafasi sehemu nyingine naziona bado, ndio maana nazipambania kwa nguvu sana. Kwa hiyo tuseme inshallah Mwenyezi Mungu akibariki itafika muda wake, na Mavokali mnaweza mkamwona yupo Uganda, Mavokali yuko wapi wapi, anapiga show Norway wapi. Tuseme tu inshallah muda wake ukifika hivyo.
Oh, salamu sheri hapa. Hivi inatoka tuzo ambayo unataka umpe msanii, kwa maana tuzo ambayo ana dress vizuri kwenye mambo ya fashion, msanii wa kiume utampa msanii gani?
Mimi nampa Jux.
Jux.
Yeah.
Kwa nini Jux?
Anavaa? Yeah, anajua kuvaa.
Hivi ndo anatuinspire na sisi ndo maana tunakuwa hivi.
Hakuna kitu kama hicho. Unajua tukubali tukatae. Umaridadi ndo kila kitu. Utakapojiweka smart hata mtu anaweza akakupa dili. Utakapojiweka wewe rafu rafu, nani akukupa michongo? Kwa hiyo lazima ana kwenye sekta sanaa lazima kuna uwe kabisa brand.
Vitu vipangiliwe.
So unapata hela tena, pata hela mshindo unatia kwenye kodi. Hivyo bro.
Kitu gani ambacho unatamani kushare na mafans wako, mashabiki wako na kitu kingine chochote kile ambacho umeweka clear?
Kitu napenda kushare na mashabiki zangu, nimeachia ngoma yangu mpya inaitwa DRX, ngoma kubwa sana, ngoma kali sana. Bwana, nishaachia goma jipya sana yani. Yani lipo kwenye maganda, limefanywa na producer anaitwa Mafeeling, ameshirikiana na Crazy Vibe. Wamepata kitu kimoja kikubwa sana humo, ndugu yao Mavokali nikatia sauti zangu. Kitu kikatoka kizuri sana. Kwa hiyo ngoma jamani, naomba muipokee ngoma mpya ya Mavokali, nimeachia mpya inaitwa DRX. Sina mengi ya kuambia zaidi ya support zenu, support Mavokali, wasupportini wote ambao wanafanya vizuri kwa game la Bongo Flava, hasa new generation, kwa sababu mambo ambayo tunapitia ni magumu, kwa hiyo wasiache kutusupport.